Mpenzi mtazamaji wa Djstv, ebwana, mwezi mtukufu wa Ramadhani wazua balaa kuelekea sikukuu. Katika maduka ya nguo watu kibao wanaingia madukani, so wanajaribu kutaka kununua nguo, wengine wananunua, wengine hawanunui. Sasa kumbe imegundulikana kwamba katika kijiji cha Nungwi baadhi ya wafanya biashara kutoa malalamiko yao na kuwakamata wateja wao ambao wanakuwa wana nia mbaya ya kwenda kuiba nguo. So sasa iko hivi, wanavamia kwa wingi wateja, hususani baadhi ya kina mama, amini kwamba wanawake wanaenda katika duka na baadaye wanalivamia lile duka, so wanahitaji nguo. Kumbe kuna wengine bwana wanakuwa lengo lao ni kuiba, si kitu chengine. Sasa leo nimekusogezea habari hii ili upate kuelewa. Mwanamama ingawa alisema kwamba hahitajiki sura yake kuonekana, basi Djstv ikalichukua hilo na ikamweka bayana ili azungumze kiunaga ubaga juu ya nguo ama juu ya wizi unaendelea katika kijiji cha Nungwi. Naye huyu hapa.
Tumefungua duka kwa kweli la vifaa mbalimbali kama nguo za kitoto za kike, nguo za kitoto za kiume na nguo za kisichana ambao za kina mama. Kwa kweli kwenye biashara kuna changamoto tofauti mbalimbali. Wala kwa kweli lipo na lipo kidesign za tofauti, kwa sababu inawezekana akaja mteja ikawa na shida ya nguo moja, au wakati mwingine hana shida hata ya nguo, lakini akawekwa katika mfano wa kugeuza huku na huku huku na huku ili kutimiza lile lengo lake. Aliweza kuja mteja mmoja hapa. Alipokuja mteja mmoja alikuwa peke yake, lakini wauzaji walikuwa ni wanne. Akisema nguo apunguziwe, akapunguziwa mpaka alipofikia. Tahamaki huku anasema apunguziwe, huku akachukua nguo moja akatia kwenye mfuko. Kutia kwenye mfuko, lakini watu wanamuona na anahisi mteja yule atakuwa so mwizi mgeni, yule atakuwa katika wizi ni mzoefu, kwa sababu haiwezekani akachukua nguo ile ikiwa pana wateja nini wanaouza ni wengi na yeye ni mteja mmoja peke yake. Akaweza kuichukua nguo ile akaitia kwenye mfuko, na ile nyingine aliyoikusudia aliinunua, lakini watu wakamwangalia mpaka akachukua hatua. Kwa kweli akafika hatua watu wakamfuata, ulinunua nguo ngapi? Akasema ni moja, lakini kutizama kwenye mfuko ile nguo imo, ile nguo tukaichukua. Kwa kweli changamoto hizo zipo na tunawapa nasaha sana, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo unachukua hatua kufanya kama hivyo, mtoto nguo yako ile unaenda kumvisha mwanao, ukitizama nguo ile umeiba, huwezi jua mwenyewe kaipata katika hatua gani. Unaweza ukaona duka, ndio duka lipo kubwa, lakini duka lina changamoto, pengine ule mtu kaekwa, biashara ile si ya kwake kwa kweli. Bora useme upunguziwe, bora uje umwite mtu pembeni useme mimi sina pesa, anaweza kukuhurumia katika njia nyingine, kwa sababu binadamu sisi, kuna mayatima, kuna mama wajane. Kwa kweli ni hizo tabia zipo.
Na basi mpenzi mtazamaji wa Djstv, hayo ndo yalojiri katika kijiji cha Nungwi. Inasikitisha, inashangaza sana. Inafikia hatua kuna kina mama baadhi wanavamia ndani ya duka na wanamshughulisha mwenye duka, na baadaye wengine wanakuwa lengo lao ni kuiba. Kwa mengi na mengineo, usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube, andika Djstv ndo habari ya mujini.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.